Kalihuishe neno hili Bwana likapate kuwa roho, likamfae kila mmoja ambaye analisikia, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Tuketi tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako tena ambayo imekuwa juu yetu siku hii, na sasa ni wakati ambao tunakwenda kulisikia neno. Mungu rehema, tuko mbele zako Baba tukihitaji kusikia kutoka kwako, maana wewe unalo neno la kutuambia, na neno lako Baba ni roho, ni uzima. Neno lako ni uponyaji, neno lako linatuweka huru, neno lako ni uzima. Asante kwa sababu Bwana unanena nasi, na tena kusudi lako linatimia katika yote ambayo Mungu ameyazimia siku ya leo, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunasikia siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho dhiki kubwa. Wiki iliyotangulia tuliangalia ile somo ambalo tulijifunza habari zake, tukaona kama jinsi ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa wakati wetu huu tulio nao. Kama jinsi ilivyokuwa wakati ule wa Lutu, watu wakila na kunywa, watu wakioa na kuolewa, ndivyo itakavyokuwa hata wakati huu, kwamba mwana wa Adamu atarudi kuja kulinyakua kanisa lake, wala watu hawatajua, wala watu hawatafahamu. Kama jinsi ambavyo Nuhu aliingia katika ile safina na watu wasiweze kujua, mpaka walipoona mvua ikinyesha, mafuriko yalipotokea na gharika lilipokuja namna hiyo, watu ndipo akili iliporudia, wakaanza kufuatilia sasa habari zile ambazo walizisikia, wakaanza kufuatilia ile safina ya Nuhu ambayo aliiandaa kwa muda mrefu, lakini wakati huo walikuwa wamekwisha kuchelewa. Sasa Bwana Yesu akatuambia kwamba katika dalili na yote ambayo yatatokea wakati wa mwishoni, kama kwa namna ile ile ilivyokuwa wakati wa Nuhu, kwamba Nuhu aliingia safinani na wanyama wale wakaingia pamoja naye, lakini watu hawakuelewa, wakawa wanakula na kunywa, wanaoa na kuolewa kama kawaida, hata siku ile ilipowajilia kwa ghafla. Kwa hiyo tulijifunza habari hizo za kurudi kwa Kristo Yesu kulinyakua kanisa lake, na tukaona ya kwamba baada ya kanisa kunyakuliwa yako mambo ambayo yataendelea hapa duniani kwa watu wale ambao watakuwa wamebakia hapa duniani, kwamba watakuwa wakuhusika katika unyakuo na hawakuwa na sifa za kunyakuliwa. Sasa tunataka kujifunza habari za watu ambao watabaki hapa duniani baada ya Yesu kulinyakua kanisa lake, kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea kwa watu ambao watakuwa wamebaki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kunyakuliwa kwa kanisa kutakapotokea ndiko kutakakokuwa kunahitimisha, au ndipo utakapokuwa unafikia mwisho wa kipindi kinachoitwa kipindi cha mataifa, au majira ya mataifa, au majira ya neema. Kipindi hiki cha injili hii ambayo inahubiriwa, hii injili haitaendelea sana. Ni kipindi ambacho Mungu alitoa muda kwamba injili ihubiriwe kwa mataifa yote. Hapo nyuma kabla walikuwa wanahusika na ufalme wa Mungu walikuwa ni wana wa Israeli peke yake, lakini ujio wa Yesu ukafungua mlango kwa ajili ya mataifa yote, watu wote, kwamba tukapata hiyo neema. Ikiwa tutaamini tutaupokea huo ufalme wa Mungu. Sasa kipindi hiki nacho kina mwisho wake, na mwisho wake ni pale ambapo Kristo atakuja sasa kulinyakua kanisa, wote walioamini, wote walioziamini habari zake tangu zilipoanza kuhubiriwa wakati ule alipokuja mpaka wakati atakapokuwa anarudi, wale wote, hata wale ambao wamekufa na walikufa katika Kristo. Maandiko yanaeleza jinsi ambavyo wakati wa kunyakuliwa hao watafufuka kwanza, na wote kwa pamoja na wale ambao wako hai watanyakuliwa. Sasa wale watakaobakia, kuna kipindi kinaitwa kipindi cha dhiki kuu ambacho kitakuwa kinafata baada ya Kristo kulinyakua kanisa, na ni jambo ambalo linatarajiwa kutokea wakati wowote, kama vile jinsi ambavyo tulijifunza dalili zile ambazo Bwana Yesu alizielezea kwamba zitatukia au zitaonekana kabla ya kuja kwake. Na tukaona ya kwamba dalili karibu zingine zote zimetimia. Zote zimetimia. Tukaona dalili hii kubwa ya mwisho, dalili mbili kubwa za mwisho, kwamba habari za ufalme wa Mungu, yani Injili, itahubiriwa katika mataifa yote na kuwa ushuhuda. Kuwa ushuhuda kwa watu wote duniani. Miaka michache iliyopita huko nyuma, kuna nchi ambazo Injili ilikuwa haijahubiriwa kwa sababu walikuwa hawaruhusu katika nchi zao Injili hiyo ihubiriwe, na ilikuwa ni kosa Injili kuhubiriwa, na mtu awaye yote ambaye alikutwa anahubiri Injili hivyo angeweza kuchukuliwa hatua, hata hukumu ya mtu kufa iliwekwa sehemu hizo ili kuzuia Injili isihubiriwe. Lakini mataifa hayo yote, hata yale ambayo yalikuwa yamezuia na kwa kuweka adhabu zilizokuwa kubwa ngumu, hata za kufa, hata huko sasa Injili imekwisha hubiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Nchi zile za kikomunisti, nchi zile ambazo zilitunga sheria kabisa kwamba Injili isihubiriwe, nchi zingine zikawa zimeruhusu tu kuwa na dini ya kwao moja na dini nyingine yoyote au injili yoyote isihubiriwe katika mataifa yao, lakini huko kote Injili imekwisha kuhubiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna anayeweza kumzuia Yesu asiweze kuingia katika nyumba yako, hata kama utafunga milango, hata kama utakuwa umefanya lolote lile, bado Yesu ana uwezo kuingia. Kwa hiyo katika ulimwengu huu ambao ameuumba yeye mwenyewe, alafu azuiliwe asiweze kuhubiriwa au habari za ufalme wa Mungu zisiweze kuhubiriwa, jambo hilo limeshindikana. Na sasa upo ushuhuda kwamba Injili imehubiriwa ulimwenguni mote katika mataifa yote na imekuwa ushuhuda kwa watu wote. Sio lazima watu wote waokoke, hapana. Lakini ushuhuda kwamba hakuna mtu ambaye hajasikia. Hakuna mtu ambaye hajasikia habari za Yesu, hajasikia habari za Injili, na hivyo ndivyo jinsi ambavyo imetokea. Kwa hiyo watu watakaoachwa, kuna makundi kama matatu hivi ya watu ambao watakuwa wameachwa duniani Yesu anapotarajia kuja kulichukua kanisa lake. Kanisa sio maana jengo, lakini wale waliomwamini. Kundi la kwanza litakuwa ni watu ambao hawakukubali kuokolewa na kuacha dhambi zao. Hili litakuwa ni kundi la kwanza la watu ambao wataachwa. Lakini pia kundi la pili ni watu waliookoka lakini wamekuwa vuguvugu. Maisha yao yamekuwa vuguvugu. Nusu ni kama kweli ameokoka, lakini nusu bado yuko duniani. Yani huwezi ukawa na uhakika kwamba huyu mtu yuko upande gani, vuguvugu. Wote walio vuguvugu wao nao wataachwa. Maana maandiko yanasema ni heri ungalikuwa moto au ungalikuwa baridi, lakini kwa sababu umekuwa vuguvugu nitakutapika. Kwa hiyo walio vuguvugu watatapikwa, hao nao hawatapata hiyo nafasi. Ni watu wameokoka lakini wako vuguvugu. Lakini kuna kundi la tatu. Kuna kundi la tatu. Kundi hili ni la watu ambao wao pamoja na kwamba wanamjua Mungu, lakini bado kabisa kwa makusudi wanaruhusu uasi. Wanaruhusu uasi. Kwa hiyo kwa shetani wapo, utii kidogo na uasi kidogo, mambo kama hayo. Watu wa namna hiyo wote Yesu anapokuja, wote watu wa namna hiyo wataachwa. Kwa hiyo ni muhimu sana tujifunze kwa ndani hatari ambayo tutakabiliana nayo au watu watakabiliana nayo wakati watakapokuwa wamebaki duniani. Unajua, tukijifunza na kufahamu athari zake, mtu ataweza kuchukua hatua madhubuti mapema wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kutokujua kunaweza kukamfanya mtu akazembea, na kwa sababu anazembea hajui madhara atakayokabiliana nayo, hajui kitu gani kinakwenda kutokea. Mtu Kutokujua kunaweza kukamfanya akawa mzembe, na jambo hilo likamletea hasara ya nafsi yake iliyo ya milele. Ndio maana Yesu alipokuwa anatahadharisha wanafunzi wake akasema, itakusaidia nini ikiwa utaupata huu ulimwengu wote lakini ukaipoteza nafsi yako? Kuipoteza nafsi yake mtu maana ni kwamba mtu huyu akakosa sifa za kuweza kunyakuliwa, sifa za kuingia katika ufalme wa Mungu. Itakusaidia nini? Hata kama wakati huu mtu akiwa duniani alikuwa na vyote, lakini baadaye akapoteza nafsi yake. Tunajua katika dunia hii ni muda mfupi sana ambao tunakuwepo hapa, miaka 70, 60, lakini baada ya hapo mtu anaenda kuingia kwenye umilele, muda ambao hauna mwisho, hauna mwisho. Maisha yako ya wakati huu wa sasa duniani hapa, unaamua hatima ya maisha yako ya milele. Kama ni mateso, ni mateso ya milele yasiyokuwa na mwisho. Kama ni kuingia katika mbingu, katika raha pamoja na Kristo, vivyo hivyo ni milele, hakuna mwisho. Kwa sababu hiyo ni muhimu sana tukaweza kujifunza yeyote ili tuweze kufanya maamuzi sahihi wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhiki kuu, labda tutaangalia kwa kifupi dhiki kuu kwamba itakuwa inahusisha mambo gani. Kipindi hicho cha dhiki kuu itakuwa ni dhiki ambayo namna yake, mateso yake ambayo Mungu mwenyewe atakuwa ameruhusu. Na ndio maana ameelezea mapema kwamba kuna kipindi hicho ambacho yeye mwenyewe amekiweka na yeye mwenyewe ataruhusu hayo mambo yote yatokee. Labda sasa hivi unaweza kuwa unawaza juu ya mateso au dhiki ambazo unazifahamu hapa duniani sasa hivi, hata dhiki zile ambazo wanazipitia watu waliookoka wakati huu. Kuna vita mbalimbali, kuna ushindani mbalimbali, na wengine wanapitia katika mateso, wengine wanafukuzwa na kutengwa na familia zao, wengine wanafukuzwa hata katika ndoa zao, vitu namna hiyo, mateso ambayo watu wanayapitia wakati huu kwa sababu ya imani. Bado dhiki hii ya sasa wakati huu inaitwa ni dhiki nyepesi. Tabu yoyote ile ambayo unaifahamu sasa hivi, mateso yoyote yale ambayo unayafahamu sasa hivi hapa duniani, bado hayo ni mepesi sana tukiyafananisha au tukilinganisha na dhiki na mateso ambayo Mungu atayaruhusu kwa watu watakaobakia duniani baada ya kanisa kuwa limenyakuliwa. Katika kitabu kile cha Yohana sura ya 16 mstari wa 33, Yesu anazungumza jinsi ambavyo ulimwenguni tunayo dhiki, lakini anasema tujipe moyo, bado dhiki hii tulio nayo sasa hivi ulimwenguni hapa ni ndogo sana tukilinganisha na mateso na dhiki ile inayotajwa kwamba ni dhiki kubwa itakayowapata watu watakaobaki baada ya kanisa kunyakuliwa. Yohana 16 mstari wa 33. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Hii dhiki inayotajwa hapa ni dhiki iliyo nyepesi sana, kama maandiko yanavyosema katika Wafilipi sura ile ya kwanza na mstari wa 29. Wafilipi 1:29 mstari. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 29. Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake. Kuteswa kwa ajili yake. Bado naambiwa kwamba dhiki hiyo ni nyepesi sana. Ni nyepesi sana. Hata kama kuna mateso haya ambayo sasa hivi watu wanayaona katika imani, bado ni mateso yaliyo mepesi sana. Kwa sababu hii inayotajwa kwamba ni dhiki kubwa ni dhiki ambayo haina mfano wake tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Tangu ulimwengu ulipoumbwa, mateso yote yanayosikika, shida zote zinazosikika kutoka sehemu mbalimbali duniani, bado hakuna shida na dhiki na mateso ambayo yatafikiria hiyo inayoitwa dhiki kuu wakati kanisa litakapokuwa limenyakuliwa kwa wale watakaokuwa wamebaki duniani. Wakorintho wa pili sura 4 Mstari ule wa 17. Wakorinto wa pili sura la 4 na mstari ule wa 17. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Uzidio kuwa mwingi sana. Ni dhiki iliyo nyepesi wakati huu, lakini hiyo inayokuja inaitwa dhiki kuu au dhiki kubwa. Dhiki kuu au dhiki kubwa. Mathayo sura ile ya 24 na mstari ule wa 21. Mathayo 24:21. Kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo baadaye. Hayo ni maneno ya Yesu mwenyewe. Kanisa likinyakuliwa. Unajua kanisa likinyakuliwa, Roho Mtakatifu yeye naye anaondoka. Watakatifu wa Mungu wataondoka. Shetani atabaki duniani. Waovu watabaki duniani. Hakutakuwa tena na nguvu ya kumzuia adui asifanye uovu. Na sio hilo tu, lakini Mungu yeye mwenyewe ataruhusu kwamba ni kipindi cha dhiki kuu. Ataruhusu mabaya yatokee, yawapate watu watakao kuwapo wakati huo hapa duniani. Danieli sura 12 mstari wa kwanza. Danieli 1 mstari wa kwanza. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako. Na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake hautakuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Kwa hiyo kutakuwa na taabu ambayo haijawahi kutokea. Na hata watumishi wa Mungu tunapojaribu kuelezea, bado hatuwezi kueleza kwa kina na kutoa picha ya jambo lile ambalo linakwenda kutokea. Tunasoma tu maandiko hapa, lakini wezi ukaelezea hasa kwamba ni taabu gani, ni shida za namna gani, ni mateso ya namna gani ambayo yanakwenda kutokea. Haya, hiyo dhiki kuu itakuwa ya muda gani? Biblia inaeleza jinsi ambavyo hii dhiki kuu itakuwa ya muda wa juma moja la Danieli. Juma moja ina maana siku 7. Na hili juma moja katika tafsiri za kinabii ina maana ya miaka 7. Daniel sura la 9 mstari ule wa 24 mpaka 27. Daniel sura ya 9 mstari ule wa 24 mpaka mstari wa 27. Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa kwa amri ya kutengeneza na kuujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki, naam, katika nyakati za taabu. Katika nyakati za taabu. Kwa hiyo majuma haya 7 yatagawanyika mara mbili. Yaani miaka hiyo 7 itagawanywa mara mbili. Kutakuwa na miaka 3 na nusu ya awamu ya kwanza, na kutakuwa na miaka mingine 3 na nusu ya awamu ya pili. Jumla itakuwa ni miaka 7. Tuangalie kwanza tafsiri ya juma moja au siku 7. Maana yake nini? Mwanzo sura 29 mstari wa 27. Mwanzo 29 mstari ule wa 27.
Timiza siku zake 7, nasi tutakupa huyu naye kwa utumishi utakaonitumikia miaka 7 mingine. Nakumbuka hapa habari ya Yakobo wakati alipokuwa amemchumbia binti yule wa Labani, lakini akafanyiwa hila, maana yeye alikuwa anamtaka Raheli. Baada ya kutumika mara ya kwanza akapewa Lea, na alipofuatilia akaambiwa atumike siku zingine 7, yani miaka mingine 7 ili ampate huyo Raheli. Kwa hiyo akazitimiza hizo siku 7, yani miaka 7 kwa lugha ya unabii, na ndipo alipotimiza masharti ambayo alikuwa amepewa. Kwa hiyo Biblia inapozungumza habari ya juma moja, siku 7 ni miaka 7. Bwana Yesu asifiwe. Na miaka 7 hiyo kama tulivyoelezea kwamba itakuwa imegawanywa mara mbili katika miaka mitatu na nusu, miaka mitatu na nusu, kwa sababu kuna mambo yaliyo tofauti itakayotokea katika kila kipindi cha miaka mitatu na nusu. Ufunuo Yohana sura 11. Ufunuo sura 11 mstari wa 2 mpaka wa 3. Ufunuo Yohana sura 11 mstari wa 2 mpaka wa 3. Na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Miaka mitatu na nusu hiyo ndicho hicho ambacho kinaelezwa hapo. Mstari wa 12 tena hapo hapo, Ufunuo Yohana sura 12 mstari wa 6. Ufunuo Yohana sura 12 mstari wa 6. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Ndio hiyo miaka mitatu na nusu ambayo kutakuwa na mambo tofauti wakati kipindi hicho cha dhiki kuu, kama jinsi ambavyo tutaweza kuangalia hapo mbele kidogo. Hapo mbele kidogo. Ufunuo sura 13 mstari wa 5. Ufunuo sura 13 mstari ule wa 5. Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo kufanya kazi yake miezi 42. Miezi 42, miaka mitatu na nusu. Sasa kabla tujafika huko, tuangalie kwanza jinsi ambavyo Biblia inavyotaja kipindi hiki cha dhiki kuu kwa majina tofauti mbalimbali. Neno dhiki kuu unaweza usilikute kila mahali, lakini yako majina mengine ambayo yanatumika katika Biblia yakimaanisha maana hiyo hiyo ya kipindi hiki cha dhiki kubwa inayokuja duniani. Kwa mfano, kipindi hicho pia kinaitwa ghadhabu itakayokuja. Ghadhabu itakayokuja inazungumzia kipindi hicho cha dhiki kubwa. Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 10. Ghadhabu itakayokuja. Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10. Na kumngojea mwanawe kutoka mbinguni, ambaye alimfufua katika wafu, naye ni Yesu, mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja. Kwa hiyo Yesu Kristo leo anapokuwa anamuokoa mtu, anapokuwa anatuokoa, anatuokoa na ghadhabu kubwa inayokuja, hasira ya Mungu kwa ajili ya watu wote ambao hawakumkubali Kristo, hawakukubali kuacha dhambi zao na kumwamini Yesu. Kuna ghadhabu kubwa inayokuja. Lakini sio hilo tu, pia inaitwa saa ya hukumu. Saa ya hukumu, Ufunuo sura ya 14 na mstari ule wa 7. Ufunuo Yohana sura ya 14 mstari ule wa 7. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Saa ya hukumu. Saa ya hukumu ndio wakati huo huo, saa ya hukumu. Lakini sio hilo tu, pia inaitwa adhabu na ghadhabu. Adhabu na ghadhabu. Isaya 26 mstari wa 21. Adhabu na ghadhabu bado inawakilisha wakati huo huo kwamba itakuwa ni ghadhabu ya Mungu ambayo itakuja kama adhabu kwa wanadamu ambao hawakukubali kumwamini Yesu. Isaya 26 na mstari ule wa 21. Kwa maana tazama, Bwana anakuja kutoka mahali pake ili kuwaadhibu wakaao duniani kwa sababu ya uovu wao. Ardhi nayo itafunua damu yake, wala hawataifunika tena watu wake waliouawa. Adhabu na ghadhabu. Lakini sio tu, inaitwa pia saa ya kujaribiwa. Saa ya kujaribiwa, Ufunuo sura ya 3 mstari ule wa 10. Saa ya kujaribiwa. Ili unaposoma Biblia yako, unapokutana na maneno kama hayo, unajua kwamba yanazungumzia wakati ule wa dhiki kuu. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 10. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Hiyo saa ya kujaribiwa inakuja, inakuja. Lakini sio ile tu, pia inaitwa taabu yake Yakobo. Taabu yake Yakobo. Yeremia sura ya 30 na mstari wa 7. Taabu yake Yakobo ni wakati ambao unakuja. Majina haya yalikuwa yanatumika nyakati mbalimbali wakati watu walipokuwa wanaelezwa habari ya hiyo dhiki kuu. Yeremia 30 mstari ule wa 7. Ole, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo, maana ni wakati wa taabu yake Yakobo, lakini ataokolewa nayo. Ataokolewa nayo. Hapa inazungumzia upande wa Israeli. Upande wa Israeli, taabu yake Yakobo. Pia neno lingine ambalo linatumika, ni neno la uangamivu. Uangamivu. Pale katika Yoeli tunaweza kuona neno linatumika hilo, neno la uangamivu. Uangamivu. Yoeli sura ya kwanza na mstari ule wa 15. Sura ya kwanza na mstari ule wa 15. Neno hilo la uangamivu. Uangamivu. Yoeli 1:15. Ole wake siku hii, kwa maana siku ya Bwana inakaribia, nayo itakuja kama uangamivu utokao kwake aliye Mwenyezi. Itakuwa ni wakati wa kuangamiza. Ndio maana neno la uangamivu. Uangamivu. Pia inaitwa siku ya giza na weusi, siku ya mawingu na giza kuu, siku ya giza na weusi. Yoeli. Yoeli unaweza kusoma kwa wakati wako, sura la pili mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 12, kielezea habari za siku ya giza na weusi, siku ya mawingu na giza kuu. Vizuri, hapo tulikuwa tunaangalia majina yanayotumika katika Biblia kuzungumzia dhiki kuu. Lakini ni nani ambao watahusika kuileta hiyo dhiki kubwa? Nani watahusika? Dhiki hii itakuwa ni kubwa mno, na wako watatu wanaotajwa katika Biblia watakaohusika kuileta siku hii au wakati huo wa dhiki kuu, kipindi hicho cha miaka hiyo 7 kwa wanadamu. Kwanza, Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe anahusika na hiyo siku. Ametaja mara nyingi, amezungumza habari zake mara nyingi, na ipo katika ratiba yake kama jinsi ambavyo inasubiriwa sasa. Ni wakati ambao ameupanga Mungu mwenyewe wa kushughulika na wanadamu. Isaya 26:21. Isaya 26:21. Kwa maana tazama, Bwana anakuja kutoka mahali pake, ni Mungu mwenyewe, Bwana anakuja kutoka mahali pake ili kuwaadhibu wakaao duniani kwa sababu ya uovu wao. Ardhi nayo itafunua damu yake, wala haitafunika tena watu wake waliouawa. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anahusika, yeye ni wa kwanza. Ni wa kwanza. Tumetangulia kuangalia pia katika Yoeli 1:15. Tumeangalia pia katika Ufunuo wa Yohana sura ile ya 14 mstari wa 7. Bwana mwenyewe atahusika. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Mungu mwenyewe atahusika. Yeye mwenyewe atahusika. Tunaweza kuangalia pia hata katika Ufunuo 15 mstari ule wa 7. Na mmoja wa wale wenye uhai wanne akawapa wale malaika saba vitasa saba vya dhahabu vimejaa ghadhabu ya Mungu aliye hai hata milele na milele. Vitasa saba vya dhahabu vimejaa ghadhabu ya Mungu. Mungu mwenyewe atahusika. Lakini pia Shetani atahusika sana naye kipindi cha dhiki kuu. Shetani atawashukia kwa ghadhabu watu walioachwa. Atakuwa na ghadhabu nyingi juu yao, hadi akijua kwamba yeye mwenyewe pia mwisho wake umefika. Yeye mwenyewe pia mwisho wake utakuwa umefika. Kwa hiyo atakuwa na ghadhabu juu ya wanadamu. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari ule wa 12. Atahusika katika majira hayo ya dhiki kuu. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Ana wakati mchache tu. Kwa hiyo wakati wa dhiki nyingi, wakati wa dhiki kubwa, ghadhabu yake ataishusha kwa wanadamu. Unajua wakati huu Roho Mtakatifu yuko duniani. Mungu bado ni kipindi cha majira ya neema, majira ya mataifa. Bado jina la Yesu, na Yesu mwenyewe amesema ukusanyikapo wawili watatu, mimi nipo katikati yao. Kwa hiyo huu ni wakati ambao hata Kristo Yesu mwenyewe anashuka katikati yetu. Kwa hiyo nguvu hiyo ya Mungu inamzuia shetani asiweze kufanya uharibifu anaokusudia, kwa sababu yuko azuiaye. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lina uwezo kumdhibiti adui sasa hivi tukiliitia jina la Yesu. Maana maandiko yanasema kwamba mpingeni, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atafanya nini? Kwa sababu tumeruhusiwa sasa hivi kumtii Mungu, alafu tutampinga shetani atakimbia. Lakini wakati wa dhiki kuu au dhiki kubwa, Mungu atakuwa hana watu tena wanaomtii duniani. Wale wanaomtii wote ndio hao ambao watakuwa wananyakuliwa, watachukuliwa, wataondoka, na yeye atakuwa amefunga ofisi yake duniani. Shetani atabaki yuko huru, hana wa kumzuia. Ole wa watu ambao watakuwako duniani wakati huo. Ole wa mlokole ambaye analiitia jina la Yesu sasa na kuzikanyaga nguvu za giza sasa na kuzikemea na kuziharibu na kuangamiza na kuharibu, alafu uje uachwe ubaki nyuma, ubaki na shetani. Itakuwa mbaya sana sana. Lakini mwingine watatu ambaye atahusika katika kuleta dhiki kubwa ni mpinga Kristo. Mpinga Kristo, maandiko yanasema kwamba yuaja, anakuja huyo mpinga Kristo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 na mstari ule wa 20, hapana, mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 18. Watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Ni wakati wa mwisho. Kwa hiyo Mpinga Kristo atahusika sana. Huyu pia anaitwa mpingamizi au anaitwa asi au anaitwa mnyama, lakini ndio huyo ambaye atahusika sana pia katika kuleta na kusababisha dhiki kubwa kwa watu ambao watabaki baada ya unyakuo. Wathesalonike wa pili sura ya pili. Wathesalonike wa pili sura ya pili na mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 8. Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 8. Basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi. Ndio huyo mpinga Kristo huyo. Huyo mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kitu kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiyo Mungu. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwapo pamoja nanyi naliwaambieni hayo? Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa. Bwana Yesu asifiwe. Maana tukisema lakini yuko azuiaye sasa, yuko anayemzuia shetani sasa hivi asiweze kuonyesha nguvu zake na mamlaka yake na uharibifu ambao anakusudia. Yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Na huyu ni nani? Ni kanisa. Kanisa ndio linazuia sasa hivi, itaondolewa, alafu watabaki wengine nyuma na shetani. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwako kwake. Kwa hiyo mpinga Kristo yeye naye atahusika sana, atahusika sana katika uharibifu na mateso yatakayotokea wakati wa dhiki kuu. Ufunuo Yohana sura 13. Ufunuo Yohana sura 13 mstari ule wa kwanza mpaka wa 6. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kichwa chake kama kichwa cha simba. Na yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstajabia mnyama yule. Wakamsujudu yule joka, kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi ya miezi 42. Unaweza kuona ni nusu ya zile nyakati mbili za miaka 3 na nusu. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake nao wakao mbinguni. Huyu ni mpinga Kristo ambaye wakati huo kanisa likinyakuliwa atakuwa hana mpinzani hapa duniani. Atakuja na kuwatesa sana wanadamu ambao watakuwa wamebaki nyuma. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Biblia inavyotaja hapo kwamba kuna mnyama atokaye baharini, na kwenye unabii wa maandiko inawakilisha watu, kwamba au mkutano mkubwa wa watu. Mnyama anayetoka baharini, katika bahari. Mnyama anayetoka katika bahari ni mtu au ni mwanadamu. Kwa hiyo hayo yote itakuwa inatokea wakati huo watu watakapokuwa wamebaki duniani. Haya yote yanatajwa katika Biblia kwamba yataweza kutokea. Yataweza kutokea. Na huyu mnyama atafanya ishara kubwa sana Na atakuwa chanzo cha mateso makubwa kwa watu wengi walioachwa na kumwabudu shetani, au sivyo watauawa. Kwa hiyo itakuwa ni lazima watu watakaobakia watalazimishwa kumwabudu shetani. Na ikiwa mtu atakuwa anakataa kumwabudu shetani, basi mtu huyo atauawa, watamuua, kwa sababu atapewa uwezo na shetani mwenyewe. Huyu mpinga Kristo au huyu mnyama atapewa uwezo na shetani, na watu watamwabudu, watamwabudu na shetani pia. Na awaye yote ambaye atakataa, kwa sababu walikuwa wanamjua Yesu, sasa amekuja shetani, unakataa kumwabudu, haitasaidia kitu. Maana Yesu na kanisa itakuwa limeondoka, itakuwa limeondoka. Ufunuo sura 17 mstari wa 3 alafu mstari wa 9 mpaka 13. Ufunuo wa Yohana sura 17 mstari wa 3 alafu mstari wa 9 mpaka 13. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Mstari wa 9 sasa mpaka mstari ule wa 13. Hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa 7 ni milima 7 anayokalia mwanamke huyo, navyo ni wafalme 7, watano wamekwisha kuanguka, na mmoja yupo na mwingine hajaja bado. Naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache, na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko, yeye ndiye wa 8, naye ni mmoja wa wale 7, naye aenenda kwenye uharibifu. Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Hawa wana shauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Kwa hiyo huyo mnyama mpinga Kristo ndio huyo ambaye anakuja muda mfupi sana, na maandalizi yake yamekwisha kuanza. Atapewa nguvu na atakuwa na nguvu kubwa sana ya utawala, na ni mwanadamu kabisa ambaye watu wengi baadaye watamsifu, na baadaye huyo mtu, kwa sababu atakuwa amepewa nguvu na shetani, na atakuwa maarufu mno, na hatimaye atajitwalia utukufu kwamba yeye ni Mungu, ni Mungu. Lakini hayo itakuwa inatokea wakati kanisa haliko, lishanyakuliwa. Ufunuo Yohana sura 13 mstari wa 4. Ufunuo 13 mstari ule wa 4. Wakamsujudu yule nyoka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Kwa hiyo tayari wakampa nafasi na nafasi ya Mungu huyo mnyama, yani huyo mpinga Kristo ambaye baadaye atakuja kujitokeza na atakuwa ni mtu mwenye nguvu sana, na maandalizi yote yako tayari. Kwa hiyo kutokana na ishara zake na mateso ambayo atawafanyia watu wengi watakuwa wameachwa, na ili litimie lile neno ambalo Kristo alilinena katika Yohana. Kuna neno la unabii ambalo Yesu alilinena katika kitabu cha Yohana sura la 5 na mstari wa 43. Yohana sura ya 5 na mstari ule wa 43. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo. Sasa alikuwa anatoa nabii wa huyo mtu kwamba atakuja kwa jina lake na watu wengi watamsujudu, wengi watampa heshima kana kwamba yeye ni Mungu. Lakini Yesu wakati huu watu wanamkataa, hawako tayari kumwamini, hawako tayari kumwamini, wakati yeye alikuja kutuokoa na dhiki kubwa na mateso na ghadhabu ya Mungu inayokuja. Sasa ni nini makusudi ya hii dhiki kubwa? Makusudi yake ni nini? Makusudi yake hasa ni nini? Kuna mambo mawili hapa. Kwanza ni kuliandaa taifa la Israeli kumpokea Yesu kama Masihi wao. Unajua wana wa Israeli mpaka sasa hivi bado hawamwamini Yesu.
Wanafahamu ya kuja kwa Masihi, lakini wao wanakataa kwamba yule Masihi aliyetabiriwa sio Yesu. Sio Yesu. Wanakataa. Kwa hiyo mpaka leo Wayahudi wengi hawaiamini Injili wala hawamwamini Yesu. Wao bado wako wanamsubiri huyo Masihi aliyetabiriwa, wakati Masihi amekwisha kuja tayari, ni Yesu. Sasa kipindi hiki cha dhiki kuu kitawafungua macho hawa Wayahudi. Watajua kwamba kumbe huyu Yesu waliyemkataa, huyu ndiye Masihi aliyekuwa ametabiriwa. Huyu ndiye Masihi mwenyewe aliyekuwa ametabiriwa. Kwa hiyo wana wa Israeli hatimaye watabadilika. Hii misimamo yao walio nayo sasa hivi ya kumkataa Yesu na kutokumwamini Yesu, kipindi cha dhiki kuu misimamo hiyo itabadilika. Watamwamini sasa Yesu na watajua kwamba kumbe yeye ndiye yule Masihi aliyetabiriwa ambaye waliambiwa kwamba waweze kumpokea, na wakaambiwa kama jinsi ambavyo Musa alivyokuwa amekuja kwao kama mkombozi wao, na ndivyo huyu Masihi anayekuja aliyetabiriwa atakavyokuwa kwao. Lakini wao wakamkataa huyo Yesu. Kumbukumbu la Torati sura ya 4. Kumbukumbu sura ya 4 mstari ule wa 30 mpaka 31. Kumbukumbu sura ya 4 mstari wa 30 mpaka 31. Na wakati uwapo katika mashaka, ukisha kupatwa na mambo hayo yote, siku ya mwisho utamrudia Bwana Mungu wako na kuisikiza sauti yake. Kwa kuwa Bwana Mungu wako ni Mungu wa rehema, hata kukosa wala kukuangamiza, wala hata lisahau agano la baba zako alilowaapia. Kwa hiyo wakati huo wa mwisho, mambo ambayo yatakwenda kutokea sasa, taifa la Israeli au Yahudi watakuja kumrudia Mungu wao, watakuja kumwamini Yesu. Yeremia sura 30 mstari ule wa 7. Yeremia sura 30 mstari ule wa 7. Ole, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo, maana ni wakati wa taabu ya Yakobo, lakini ataokolewa nayo. Kipindi hiki cha dhiki kuu, Wayahudi wao watapata nafasi ya kuokolewa, maana hawa hawamwamini Yesu wakati huu ulioko, tofauti na sisi mataifa. Mataifa sisi tumepata neema hiyo ya kumwamini Yesu wakati huu, amekuwa Bwana na Mwokozi, lakini sivyo ilivyo kwao Wayahudi. Lakini kipindi hiki cha dhiki kuu, wao katika hali hiyo ya mateso watapata nafasi ya kumwamini Yesu, na Mungu atawapa hiyo nafasi, sio mataifa. Majira ya kwetu sisi yatakuwa yamekwisha kupita, mateso hayo hayatatusaidia chochote. Wakati uliokubalika kwetu ni huu tulio nao sasa. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio wakati uliokubalika. Hii ndiyo saa ya wokovu, kama neno la Mungu linavyosema, wakati uliokubalika na likusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati uliokubalika kwako mpendwa ni huu. Wakati kuokoka ni huu. Angalia Wakorinto wa pili sura ya 6. Wakorinto wa pili sura ile ya 6 mstari ule wa pili. Wakorinto wa pili sura 6 mstari wa pili. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Kwetu sisi siku ya wokovu ni sasa. Wakati uliokubalika ni sasa. Lakini baada ya kanisa kunyakuliwa, wakati wetu utakuwa umekwisha. Hakuna wokovu tena duniani. Wokovu utakuwa umebaki kwa wana wa Israeli ambao Mungu atawapa nafasi ya kumwamini Yesu waliyemkataa. Lakini sisi wakati wetu uliokubalika ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Muda wa kuokoka ni sasa. Saa ya kuokolewa na kuponywa kutoka katika hiyo dhiki kuu, hiyo ghadhabu ya Mungu inayokuja ni sasa. Ezekiel 20 mstari 37. Ezekiel 30 mstari wa Ezekiel 20 mstari 37. Nami nitawapitisha chini ya fimbo Nami nitawaingiza katika mafungo ya agano. Hiyo ni kwa wana wa Israeli. Kwa wana wa Israeli hao wanalo agano tangu zamani kwamba Mungu atawajilia tena na kuwaokoa wakati huo wa kipindi cha dhiki kuu. Warumi 11 mstari wa 25 mpaka 27. Warumi 11 mstari wa 25 mpaka 27. Kwa maana ndugu zangu, sipendi msijue siri hii, ili msijione kuwa wenye akili ya kwamba kwa sehemu ugumu umewapata Israeli mpaka utimilifu wa mataifa uwasili. Sikiza vizuri Biblia hapo. Kwamba kwa sehemu ugumu umewapata Israeli, yani ugumu huko kwa Israeli sasa hivi hawamwamini Yesu, kuna ugumu mpaka utimilifu wa mataifa uwasili. Utimilifu wa mataifa sisi, utimilifu wetu, mataifa ni sisi hapa ambao sio Israeli. Utimilifu utafika wakati Yesu atakapolinyakua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wao wanaambiwa kwamba mpaka utimilifu wa mataifa uwasili, hivyo Israeli wote wataokoka. Mstari wa 26. Israeli wote wataokoka kama ilivyoandikwa, Mwokozi atakuja kutoka Sayuni, atamtenga Yakobo na masia yake. Na hili ndilo agano langu, nao nitawaondolea dhambi zao. Au ni wana Israeli wakati wa unyakuo umeshatokea, wakati wa dhiki kuu. Lakini pia kusudi lingine la dhiki kuu, Mungu kuruhusu dhiki kuu, kusudi lingine ni kuleta hukumu ya adhabu juu ya wote ambao hawakukubali wokovu au hawakumkubali Yesu. Sasa wakati tulio nao leo tunaona ni hiari mtu kumpokea Yesu. Kama mtu hataki ni hiari, lakini hiari hii ina mwisho wake. Kanisa litakaponyakuliwa, dhiki kuu ikija, Mungu sasa ndipo atakapowainukia watu wote ambao walikataa hii neema, walikataa hii neema ambayo ni ya bure. Sasa Mungu ataleta hukumu juu ya wote ambao waliukataa wokovu. Isaya 26, kitabu cha Isaya 26 mstari ule wa 20 mpaka 21. Isaya 26 mstari wa 20 mpaka 21. Njoni watu wangu, ingia wewe ndani ya vyumba vyako, ukafunge mlango nyuma yako, ujifiche kitambo kidogo mpaka ghadhabu hii itakapopita. Kwa maana tazama, Bwana anakuja kutoka mahali pake ili kuwaadhibu wakao duniani kwa sababu ya uovu wao. Ardhi nayo itafunua damu yake, wala haitawafunika tena watu wake waliouawa. Kwa kipindi hicho Mungu atakuja katika ghadhabu yake kinyume na watu waliokataa wokovu. Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 7 mpaka 12. Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 7 mpaka mstari ule wa 12. Bali tulikuwa wapole. Oh, samahani hapo Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 7 mpaka mstari ule wa 12. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi, ambaye Bwana Yesu atamua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli. Sikiliza vizuri hapo. Kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo itakavyokuwa, kwamba dhiki kubwa itakuwa ni wakati wa hasira ya Mungu juu ya watu ambao wamekataa kumwamini Yesu wakati huu. Sasa Itakuwaje basi wakati huu wa dhiki kubwa? Kwa kifupi tuangalie mambo ambayo yatatokea kwa wale ambao watabaki wakati wa dhiki hiyo kubwa. Kutakuwa na mateso na dhiki isiyoelezeka. Itakuwa ni kilio na kusaga meno kwa wote ambao watakuwa wameachwa. Watu watauawa na damu yao kumwaga kama mavumbi, na nyama yao Biblia inasema kwamba itakuwa kama mavi, wala hawatakuwapo watu wa kuwalilia wala wa kuwazika. Sasa hivi watu wakifa kuna mazishi. Wakati wa mateso kila mtu anateswa. Nani atakayemzika mwenzake? Hakutakuwa na kuzika. Mazishi yatakuwepo. Mtu kama amekufa basi atakaa hivyo, ataharibika hivyo, lakini hakuna atakayeshughulika kwamba kushughulikia hiyo miili. Hakuna mtu namna hiyo. Kitabu cha Sefania, Sefania sura ya kwanza mstari wa 15 halafu mstari wa 17 mpaka 18. Sefania 1 mstari wa 15 halafu mstari wa 17 mpaka 18. Siku ile ni siku ya ghadhabu, siku ya fadhaa na dhiki, siku ya uharibifu na ukiwa, siku ya giza na utusitusi, siku ya mawingu na giza kuu. Mstari wa 17 na 18. Nami nitawaletea wanadamu dhiki, hata watakwenda kama vipofu, kwa sababu wamemtenda Bwana dhambi, na damu yao itamwagwa kama mavumbi, na nyama yao kama mavi. Fedha yao wala dhahabu yao havitaweza kuwaokoa katika siku ile ya ghadhabu ya Bwana, bali nchi yote pia itateketezwa kwa moto wa wivu wake, maana atawakomesha watu wote wakaao katika nchi hii. Naam, ukomo wa kutisha, ukomo wa kutisha, hasira ya Mungu wakati wa dhiki kuu. Wakati wa dhiki kuu mambo mabaya yatakwenda kutokea. Sisi bado tunayo nafasi ya kukwepa mabaya hayo ambayo yatatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bado tunayo nafasi. Ndio maana Roho Mtakatifu anatufundisha mapema ili tuweze kukwepa hayo yote ambayo yanakwenda kuupata ulimwengu. Yeremia 25 mstari wa 33. Yeremia 25 mstari wa 33. Na waliouawa na Bwana siku ile watakuwapo toka upande mmoja wa dunia hata upande wa pili. Hawataliliwa, hakuna kuliliwa. Hawataliliwa wala kukusanywa wala kuzikwa. Watakuwa samadi juu ya uso wa nchi. Watakuwa samadi juu ya uso wa nchi. Hebu waza, hawataliliwa wala hawatazikwa. Na unaweza kuona leo watu wako free, wanafanya uovu tu, na inaonekana kama Mungu hayuko. Inaonekana kama Mungu hayuko. Na Mungu anasema, hakuna Mungu, Mungu yuko wapi? Kama Mungu yuko basi aniue mimi. Na hakuna kinachotokea, inaonekana kama Mungu hayuko, kimya. Mungu anayo ratiba yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana ratiba yake. Mungu hafanyi mambo kwa sababu sisi tunamlazimisha au kwa sababu sisi tunampangia. No, Mungu anayo ratiba yake. Kipindi hiki tulicho nacho, watu wanafanya uovu na inaonekana kama Mungu hayuko. Hichi kinaitwa kipindi cha neema. Bwana Yesu asifiwe. Hichi ni kipindi cha neema, kipindi cha mataifa. Mungu ameacha kila mtu awe huru kuchagua anachotaka, na wakati huo ametuma watumishi wake wanahubiri huku na huku, manabii, na mwanadamu ameachiliwa uhuru amue anachotaka. Lakini neema hii inakwenda kukwisha kipindi sio kirefu kutoka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na hasira ya Mungu imewekwa akiba, itafunuliwa wakati wa dhiki kuu. Sefania sura la 2. Hasira ya Mungu sasa hivi imewekwa akiba, ataifunua kipindi kifupi ijacho. Sefania sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Sefania sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Jikusanyeni, naam, jikusanyeni e taifa lisilo na haya, kabla haijazaa hiyo amri, kabla haijapita siku ile kama makapi, kabla haijawajilia hasira kali ya Bwana, kabla haijawajilia siku ya hasira ya Bwana. Mtafuteni Bwana, enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, nanyi Tenda hukumu zake. Itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huenda tukapona, huenda tukafichwa, huenda tukaokolewa siku ya hasira ya Bwana. Kwa hiyo leo inaweza kuonekana kwamba hakuna tatizo na watu leo kuna wachungaji wanahubiri mambo yao wenyewe wala sio neno la Mungu. Leo wako watumishi wa Mungu wanaojiita watumishi wa Mungu wanafanya vituko vya kila namna, wengine wanawatoza watu pesa. Yaani kila mtu ni fujo, kila upande ni fujo. Lakini nakwambia huyo Mungu zile hasira ameziweka akiba, anaziweka akiba. Wakati wa dhiki kuu, wakati wa dhiki kubwa, Mungu ataziachilia hasira zake ambazo ameziweka akiba wakati huu. Na watu wote wanaokataa wokovu, watu wote ambao sasa hivi wanafanya uzembe wa namna mbalimbali, tuna majukumu tunayo hapa kanisani. Mtu anafanya uzembe, unatafutwa, ubembelezwe, utafutwe. Mimi nakwambia unajiwekea hasira kwa siku ya Bwana. Mambo haya yote Mungu atakwenda kuyafumua siku hiyo, na hasira ambayo Mungu ameitunza juu ya kila mmoja kwa sababu ya mambo anayoyafanya. Wakati huu ndio tutakapojua kwamba kumbe Mungu kweli yuko, lakini itakuwa tumechelewa, kwa sababu hakutakuwa na nafasi ya kujitetea tena. Huo ni wakati wa Bwana kuachilia hasira yake juu ya wale wote ambao walimdhalilisha, wale ambao walimkana, wale ambao walifanya vituko. Mungu atakuja kwa hasira wakati huo wa dhiki kuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atusaidie sisi majira hayo tuwe ni watu ambao wakati huu tutautafuta unyenyekevu, wakati huu tutatafuta kujificha, wakati huu tutautafuta wokovu, ili haya yote ambayo Mungu amekusudia yasitupate sisi katika jina la Yesu. Isaya sura ya 24 mstari wa 17 mpaka 18. Isaya sura ya 24 mstari ule wa 17 mpaka mstari ule wa 18. Hofu na shimo na mtego vi juu yako, ewe mwenye kukaa duniani. Itakuwa kila akimbiaye sauti ya hofu ataanguka katika shimo, na kila apandaye kutoka shimoni atanaswa na mtego. Kwa maana madirisha yaliyo juu yamewekwa wazi, na misingi ya dunia inatikisika. Hofu itaijaza dunia, mambo mengi mabaya yatatokea namna hiyo. Na Biblia inaeleza jinsi ambavyo watu watakwenda kwenye milima, wataiambia milima, tuangukieni, tuangukieni milima, tuangukieni. Yaani watu watatafuta kifo, namna ya kufa ili kukwepa mateso yanayoendelea. Lakini hayo yote yatakuwa ni kupoteza muda, hakuna majibu yoyote ambayo utayapata, na wala Mungu hataruhusu mambo yatokee. Ufunuo sura ya 6 mstari wa 15 mpaka 16. Ufunuo sura ya 6 mstari ule wa 15 mpaka mstari wa 16. Na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. Tuangukieni. Lakini hakutakuwa na majibu. Hakutakuwa na majibu. Watu watatafuta mauti. Mauti itakimbia. Kifo kitakimbia. Watu watakuwa katika maumivu mchana na usiku, wakikinywea kikombe cha mvinyo ya ghadhabu ya Mungu isiyochanganywa na maji. Usiku na mchana itakuwa ni maumivu makubwa, hakutakuwa na unafuu. Ufunuo sura ya 14 mstari wa 9 mpaka 11. Ufunuo sura ya 14 mstari wa 9 mpaka mstari ule wa 11. Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujudiao huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Wakati huo sasa, waliobakia katika dhiki kuu, mambo hayo ndio yatakuwa yanatokea. Itakuwa ni mateso makubwa sana, maumivu ya usiku na mchana. Lakini sio hilo tu, watu jumla yoyote watatamani kujiua. Itakuwa ni heri kufa kuliko kuishi na kuyashuhudia yoyote yakitokea. Lakini mauti itawakimbia watu. Mtu atakapokuwa anataka kufa, kile ambacho alikuwa anakusudia kwamba kiweze kumuua kitamkimbia, ili mtu huyo aendelee kuwa hai, aendelee kuteseka kipindi hicho cha dhiki kuu. Ufunuo wa Yohana sura la 9 mstari wa 2 mpaka wa 6. Ufunuo sura ya 9 mstari wa 2 mpaka wa 6. Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi na wa shimo. Nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walio nayo nge wa nchi. Wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Wakapewa amri kwamba wasiwaue, bali wateswe miezi 5, na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge au mapo mwanadamu. Na siku zile wanadamu watatafuta mauti. Sikiza vizuri hapo. Wanadamu watatafuta mauti siku zile, wala hawataiona kamwe, nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia. Oh. Yaani unasoma hivi kama hadithi, lakini ni mambo ya kweli. Bwana Yesu atusaidie. Hivi ndivyo itakavyokuwa wakati wa dhiki kuu. Mapigo ya Mungu yatatimizwa na kumwagwa kwa mapigo saba ya kutisha ya wanadamu. Muda usingaliweza kutosha kuelezea kila kitu mahali hapa. Tunaangalia tu kwa kifupi, maana ni somo ambalo tungeweza kulifundisha kwa siku kadhaa ili tu la dhiki kuu, lakini hapa tunaangalia tu tupate picha. Na hata kama mwalimu atafundisha, bado huwezi kupata picha ya hali halisi itakavyokuwa. Haielezeki wala huwezi kuisimulia. Katika miaka 3.5 ya mwanzo kutakuwa na nafuu kidogo kwa taifa la Israeli, kwa sababu maandiko yanasema watafanya agano na huyo mpinga Kristo atakuwa amefanya agano na Israeli. Lakini ile miaka 3.5 iliyosalia, ghadhabu juu ya Israeli itakuwa kubwa mno, kisha kuwafanya Waisraeli waikimbie nchi yao. Watakimbia nchi yao, lakini itasaidia nini? Hata kama watakimbia nchi nje ya Israeli, bado ni dhiki kuu kila mahali duniani. Sio kwamba itakuwa ni swala la mahali pamoja, hapana. Kwa hiyo Bwana anena nasi na kutufundisha haya yameandikwa katika Biblia, ili sisi tupate kupona, tupate kusoma, na kwa kusoma namna hii tujue mambo yatakayopata ulimwengu, na tena tujiweke tayari. Bwana Yesu asifiwe. Tujiweke tayari. Mathayo sura 25, Mathayo 24, samahani, Mathayo sura 24 mstari wa 15 mpaka 16, alafu mstari wa 20. Mathayo 24 mstari ule wa 15 mpaka 16, alafu mstari wa 20. Akampa mmoja talanta 5. 24, samahani kidogo. Mathayo 24 mstari wa 15 mpaka 16 alafu 20. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na fahamu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Mstari wa 20. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Utakapoliona chukizo la uharibifu limesimama, ndio ishara ya mwisho ya ujio wa kipindi hicho cha dhiki kuu, cha dhiki kuu. Na maandiko yanasema kwamba kwa ajili ya wateule siku ya dhiki kubwa zimefupishwa, lakini hizi haituhusu sisi, ni kwa wana wa Israeli ambao watakuwa wanaokolewa kipindi hicho, kwamba muda huo utafupishwa, vinginevyo hakuna mtu ambaye angeweza kuokoka kwa ajili ya mateso Mazito makubwa yatakayokuwako. Mathayo 24 mstari 21 mpaka 22. Mathayo 24 mstari 21 mpaka 22. Kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haijatokea maana yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwako kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Kwa upande wa Wanaisraeli siku hizo zitakuwa fupi, Mungu atazifupisha ili waweze kuokolewa wao ambao wamemkataa Kristo, kipindi hichi ambacho sisi tumepewa neema hii majira haya ya mataifa. Sasa tunafanya nini sasa? Tunawezaje kukwepa? Tunawezaje kukwepa hii dhiki kubwa sisi tulioko duniani sasa hivi? Tunawezaje kukwepa hiyo adhabu, hiyo ghadhabu ya Mungu? Kwanza, kuhakikisha kwamba tumetubu dhambi zetu na kuziacha. Yesu anapokuja kulinyakua kanisa, hata wanyakua watu wenye dhambi. Lakini ikiwa atamkuta mtu amejiandaa, amejitakasa, ametubu dhambi zake, anaishi maisha yanayompendeza Mungu, huyo mtu atakwepa hiyo ghadhabu ya wakati huo wa dhiki kubwa. Mithali 28:13. Kitabu kile cha Mithali sura 28 na mstari ule 13. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kwa hiyo kwanza tuhakikishe tunatubu dhambi, na huu ni wakati kuepukana na uovu. Maana awaye yeyote yule ambaye atakutwa katika uovu, haijalishi ulikuwa umeokoka miaka mingapi, Yesu anakuja, ni kuna uovu ndani yetu, hatuna sifa ya kunyakuliwa, taachwa. Kuna mtu mwenye dhambi atanyakuliwa. Na dhambi hapa sio lazima ziwe nyingi, dhambi moja tu yatosha kumfanya mtu akapotea. Hiyo ni namna ya kukwepa hicho kipindi cha dhiki kuu. Kwanza, kutubu dhambi na kuziacha. Pili, kukaa ndani ya Yesu kwa kufuata neno lake na maagizo yake kwa gharama yoyote. Kwa gharama yoyote. Wengine wanakaa na kushikilia mapokeo ya wanadamu, wanakaa na kushikilia mapokeo kwenye dini zao. Sio dini. Hapa sizungumzii dini. Hapa nazungumzia neno lake Kristo. Kukaa ndani ya Yesu, kukaa kwa kulishika neno lake Kristo na maagizo yake kwa gharama yoyote, ili uweze kukwepa gharama kubwa inayokuja ya dhiki kubwa itakayopata ulimwengu wote. Nakumbuka baada ya dhiki kubwa, hata vipindi ambavyo vinafuata huko mbele bado hakutakuwa na wokovu. Hakutakuwa na wokovu. Bado hao watu watakao kuwa katika kipindi cha dhiki kubwa ndio hao hao tena ambao wataangukia katika ile hukumu ya mwisho ya kutupwa tena katika jehanamu ya moto. Sasa kwa nini? Kwa nini? Kwa hiyo jambo la pili ni kukaa ndani ya Yesu, kukaa katika neno lake na maagizo yake, na usitolewe kwenye neno. Yako mambo madogo madogo ambayo watu wanayafanya hapa kwa kuipenda dunia na mambo yake na nasa zake. Vitu hivyo ndugu yangu vitakuja kukukosesha mbingu. Wewe furahia wakati huu, furahia, na una uhuru wa kufanya hivyo. Hakuna unasema kwamba hakuna mtu anaweza kunibabaisha. Ni kweli, hakuna mtu anaweza kukubabaisha wakati huu, lakini yeye ajae anakuja. Yeye ajae anakuja. Wakati huu ndio utajua kwamba kuna mtu anaweza kukubabaisha au hakuna anayeweza kukubabaisha. Yuko aliyekuumba, huna mamlaka juu yake. Yeye ndiye ambaye ana hatima ya maisha ya kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa kwanza Yohana sura 2 mstari 28. Waraka wa kwanza Yohana sura la 2 mstari ule wa 28. Na sasa watoto wadogo, kaeni ndani yake, kaa ndani ya Yesu. Kaeni ndani yake ili kusudi atakapofunuliwa, yani atakapokuja huyo Yesu, atakapokuja kulinyakua kanisa, ili kusudi atakapofunuliwa muwe na ujasiri wala msiaibike mbele zake katika kuja kwake. Kuna watu itakuwa ni aibu. Tunasema Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Yesu atakapokuja itakuwa ni aibu. Aibu. Maana kuna kubaki hapa duniani pamoja na walevi, pamoja na wachawi. Hao wengine hawatajuta sana, maana maisha yao walishaamua kwa wachawi, Walishaamua kuwa walevi, walishaamua kuwa washirikina, walishaamua kuwa watenda dhambi. Wao hawatajuta sana. Lakini wewe ndugu yangu, mwenzangu na mimi ambaye umeokoka, lakini kuna mambo unashindana nayo, kumbuka gharama utakayoipata baadaye kanisa litakapoachwa ni kubwa sana na ni ya milele kuliko gharama hii ndogo ambayo sasa hivi unasema huwezi. Hii gharama ambayo sasa hivi unasema huwezi, mimi siwezi bwana. Yaani unajua mambo ya kilokole, mimi siwezagi, yani mimi siwezi. Huwezi. Huwezi, eh? Huwezi. Haya. Gharama hii ni ndogo. Subiri gharama kubwa ya kuachwa, halafu kabiliane na ghadhabu ya Mungu, ndipo utakapojua kwamba kile kilichokushinda kilikuwa ni kirahisi sana kuliko hali itakayokupata hapo baadaye. Zaburi 119 mstari wa 6 alafu wa 9. Zaburi 119 mstari wa 6 alafu wa 9. Ndipo mimi sitaaibika nikiangalia maagizo yako yote. Ndipo mimi sitaaibika nikiangalia maagizo yako yote. Mstari wa 9. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili. Kaa ndani ya Yesu. Kaa katika neno na maagizo ya Mungu kwa gharama yoyote katika jina la Yesu. Tatu na mwisho. Tatu na mwisho. Kaa mahali ambapo wako walimu wenye mafundisho ya kweli, ili upate kujua ya kupasayo kutenda, upate kupona. Maana hakutakuwa na udhuru. Oh, unajua mimi nilikaa mahali walikuwa wafundisha haya mambo, nilikaa mahali hakuna hili neno sikusikia. Haitakusaidia. Maana hukumu itakapokuja inakuja juu ya watu wote waliokosa, hata wale ambao hawakujua, wao nao watahesabiwa kwenye kundi la wakosaji. Ukisoma katika Mambo ya Walawi sura ya 5 mstari ule wa 17, Mambo ya Walawi sura ya 5 mstari wa 17, utaweza kuona jinsi ambavyo kutokujua sheria za Mungu huo sio utetezi. Walawi Mambo ya sura ya 5 mstari wa 17. Walawi 5:17. Na kama mtu akifanya dhambi na kutenda mambo hayo mojawapo ambayo Bwana alizuiliwa yasifanywe, ajapokuwa hakuyajua, ni mwenye hatia vivyo, naye atachukua uovu wake. Naye atachukua uovu wake. Kwa hiyo ni muhimu wewe mwenyewe utafute mahali ambapo wako walimu wa kweli, yako mafundisho ya kweli, yako mafundisho ambayo si ya kutafuta faida ya dunia hii. Wako watu ambao wana mafundisho kwa sababu wanatafuta vitu vyao duniani hapa na hawawezi kuwaeleza watu maneno yaliyo ya kweli. Mafundisho yao yanaegemea katika faida wanazozitaka na kutaka makusanyiko ya watu wengi na kutaka umati wa watu, na kwa sababu hiyo wataachilia umati wa watu umejaa hapo ili wao matumbo yao yapate kunona, waweze kukusanya sadaka, waweze kukusanya vitu. Hawatazungumza ukweli, kwa sababu wakizungumza ukweli wako watu ambao watakimbia. Wewe unafikiri watu walioko hapa si watu wote ambao wameokoka hapa? Tangu nimeanza kuhubiri injili hapa, watu waliookoka hapa ni wengi sana. Nafasi isingeweza kutosha watu kukaa humu ndani. Lakini kwa sababu watu wanatafuta maneno laini laini, hawataki kuambiwa ukweli. Mimi sijui, huenda hata wewe umekuja hapa hupendi kuelezwa ukweli. Mimi ninakuambia ukweli upate kupona. Mimi nitakuambia iliyo kweli upate kupona. Lakini sio hilo tu, sio hilo tu. Wachungaji wote, watumishi wote wanaojiita watumishi wa Mungu, watu wote, wainjilisti, sio maaskofu, sio nani, hawa wote watahukumiwa siku ya mwisho kwamba kwa nini waliwapoteza watu, kwa nini hawakuhubiria watu ukweli. Adhabu yao itakuwa ni kubwa zaidi, maana wangelihubiri ukweli, wako watu wangepona, wako watu wangeliamini lile neno, wako watu wangebaki katika hiyo kweli. Lakini leo watu wanadanganywa, leo tunadanganywa. Siku ya mwisho ni kweli wale watu waliodanganywa wataangamia, lakini huyu mwenye kuwapotosha watu Ni heri kama jiwe la kusagia lingalifungwa shingoni mwake akaenda kutupwa kwenye kilindi cha bahari, kuliko hukumu ile ya kutisha ambayo itakuwa juu ya hao watumishi ambao leo wamekusanya makusanyo ya watu wengi, wana maelfu ya watu, lakini hawaambii lolote lile, wanawabariki tu, eti wanawaombea tu, eti wanawauzia vitu na nini. Ndugu zangu, tuwe makini, tuwe macho. Yeye ajaye anakuja, na anapokuja anakuja akiwa na ghadhabu na hasira kali. Ametunza hasira, ana akiba ya hasira aliyoiweka kwa ajili ya wanadamu ambao wanaishi duniani pasipo kujali kwamba yuko Mungu aliyeumba mbingu na nchi, yuko Mungu aliyeacha maagizo yake, yuko Mungu ambaye ana neno lake leo ambalo anataka wanadamu wote tupate kulifuata hilo neno. Huyu anakuja, yuko malangoni, yeye anakuja, anakuja na akiba ya hasira na ghadhabu kwa ajili ya watu wote waliokataa wokovu, kwa ajili ya watu wote waliojifurahisha katika uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo ni heri yako wewe mwenyewe ukatafuta mahali ambapo unajua hapa ninaambiwa maneno yaliyo ya kweli, maana ukiijua hiyo kweli, Biblia inasema kwamba hiyo kweli itakuweka huru, itakuweka huru siku ya kunyakuliwa kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Itakuweka huru siku ya kunyakuliwa kwa kanisa, maana utakuwa umejua kweli, umejiandaa, umejiweka tayari, kwa sababu umeyajua mapenzi ya Baba yako na tena umeyatendea kazi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie maandiko ya mwisho sasa tunapomalizia katika Isaya, kitabu cha Isaya sura ile 30. Isaya sura ile 30 mstari wa 20 mpaka 21. Isaya sura ile 30 mstari wa 20 mpaka 21. Na ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba, lakini walimu wako hawatafichwa tena, ila macho yako yatawaona walimu wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuonyesha walimu watakao kufundisha kwa usahihi na katika kweli, ili upate kuokolewa. Mstari wa 21. Na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakufunulia walimu, na hata sasa Bwana amekufunulia walimu mbele ya macho yako katika jina la Yesu. Isaya tena sura la 9 mstari wa 14 mpaka 15. Isaya sura ile ya 9 mstari ule wa 14 mpaka mstari wa 15. Kwa sababu hiyo Bwana atakata katika Israeli kichwa na mkia, kuti na nyasi katika siku moja. Mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa, na nabii afundishaye uongo ndiye mkia. Sikia maneno hayo. Nabii afundishaye uongo ndio nini? Yeye ni mkia. Lakini mzee mwenye kuheshimiwa ndiye nini? Ndio kichwa. Nabii afundishaye uongo ndiye mkia. Mungu atawaleta hao mbele ya macho yako upate kuwajua, upate kujifunza, upate kuyajua mapenzi ya Baba yako aliye mbinguni, ukaenende katika hayo, ili uikwepe ghadhabu ya Bwana iliyowekwa tayari kwa ajili ya wote wapingao. Ufunuo 16 mstari wa 15. Ufunuo 16 mstari wa 15. Tazama, naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaiona aibu yake. Naja kama mwizi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Heri mtu yule ambaye anajiweka tayari. Heri mtu yule ambaye anatunza mavazi yake asiingie uchafu, anatunza utauwa wake, anayatunza maisha yake. Biblia inasema heri mtu huyo amebarikiwa. Ndio maana yake. Mtu wa namna hiyo amebarikiwa. Bwana amekufundisha yote uyajue, uyatendee kazi. Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu. Simama. Njoo mbele za Mungu, mwombe Mungu. Mwambie Bwana asante kwa neno hili, nisaidie. Maana kwa hakika mambo haya yanatisha na bado tuliyoelezea ni machache sana. Machache sana kwa ajili ya muda.
Singeweza kukaa hapa muda wote tunajifunza hilo, lakini haya tuliyosikia bado yatosha. Ufahamu ulioupata inatosha, maarifa haya yatosha. La msingi ni wewe kukwepa kuingia katika dhiki hii kubwa inayokuja, dhiki hii kubwa itakayopata ulimwengu wote, ambayo wakati wowote na saa yoyote, mara kanisa linaponyakuliwa, mara Yesu anapolinyakua kanisa lake, hayo ndiyo yanayokuja kutokea. Je, kwa nini unaifanya shingo yako kuwa ngumu, kaka yangu, dada yangu? Kwa nini unakuwa na jeuri na kiburi na kutokutaka kukaa katika neno la Mungu? Itakusaidia nini? Unajifurahisha kwa muda tu. Hiyo furaha yako uliyo nayo ni ya muda mfupi sana, lakini milele utakuwa wapi? Milele utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Yesu anapokuja kesho na kesho kutwa, wakati ujao kulinyakua kanisa, utakuwa wapi? Utakuwa mgeni wa nani? Heri mtu yule, heri mtu yule ambaye anayatunza mavazi yake. Heri mtu yule, heri mtu yule ambaye anaepukana na uovu, anaepukana na uovu. Njoo mbele za Mungu, njoo mbele za Mungu, mwombe Mungu. Kama ni toba, mwambie Mungu, nilikuwa sijui kwamba ndivyo itakavyokuwa. Bwana nisahau, nisamehe, nimefanya kwa uzembe, nimekuwa nikifanya kwa uzembe na kwa kutokujua, lakini Mungu umenena na mimi leo, nisamehe. Yesu nisamehe, damu yako inioshe tena. Bwana nakusihi, nitie nguvu niweze mimi kujichunga mwenyewe, kujichunga mwenyewe, wala nisichungwe na mwanadamu yoyote. Hakuna mwanadamu ambaye ataweza kukuchunga, lakini wewe mwenyewe hakikisha ya kwamba umeziacha dhambi zako. Hakikisha ya kwamba unakaa ndani ya Kristo na maagizo yake na neno lake kwa gharama yoyote. Hakikisha ya kwamba unakaa chini ya walimu wa kweli, watumishi wa Mungu wa kweli, ambao watakueleza kweli, wasiotafuta faida katika vitu ulivyo navyo. Usiende tu na kujichanganya tu kwa sababu hapa kuna watu wengi, kuna watu wengi. Watu hao wengi wanafanya nini? Wanaambiwa maneno gani? Wanatahadharishwa juu ya kuja kwake Bwana Yesu? Wanafundishwa kuishi maisha ya utauwa? Sio swala tu la idadi, lakini ujue, tafuta watumishi wa Mungu, kaa chini ya miguu yao, paza sauti yako, omba,